Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Majizo ameweza bwana kufunguka ujumbe mzito kwelikweli hapa kwenda kwa wafanyakazi wake ambao kulikuwa na tetesi za kwamba bwana wanajiondoa katika kituo hicho cha EFM. So Majizo kama mkurugenzi mkuu ameweza kufunguka kuhusiana na hao wafanyakazi ambao wanajiondoa kwenye kituo cha EFM. Na mara ya kwanza kabisa alikuwa ni Oscar, lakini kwa sasa hivi ameongezeka tena mwingine kwa sababu Majizo ameweza kuwataja hapa ambao wanaenda kujitoa kwenye kituo hicho cha EFM. So mara ya kwanza ilikuwa ni Oscar ambaye yuko kwenye kipindi cha sports, lakini kwa sasa hivi bwana kupitia kipindi pia cha Uhondo ambapo mhusika mmoja ameweza kujiondoa pale ambaye ni Dina Marious. Wengi tunamfahamu na wengi pia wameweza kusikitika kwa sababu imekuwa ni kama vile ghafla sana kusikia kwamba hata Dina pia anajiondoa kwenye hicho kituo cha EFM. Sasa Majizo ameweza kuandika kwamba Oscar sio mfanyakazi wangu, sio tu mfanyakazi mwenzangu. Anasema bali ni rafiki yangu ambaye pia tumeshirikiana kwenye biashara na hata mambo binafsi. Anasema Tanzania inakumbuka kuwa alipotaka urais wa TFF niliamua kumpeleka kuchukua fomu nikiwa kama dereva wake. Wiki chache zilizopita nilipata msiba na Oscar alinipeleka kijijini tukakaa kama wiki, lakini hakuniambia kuwa anaondoka kwenye Sports HQ. Nimesikitika, nimeumia kama rafiki na kama shabiki wa Sports HQ. Kumkosa Oscar ni jambo gumu sana kwangu. Umekuwa ni wakati mbaya sana kwangu kwa sababu wakati nawaza pengo la Oscar, dada yetu Dina Marious naye pia kwa sababu anazozijua au pengine alishauriana na Oscar, hatutakuwa naye kwenye Uhondo. Dina ni nguli aliyeamua kuwa EFM kuanzia chini, akakubali kuja kwa redio iliyoitwa ya Mchangani, akasaidiana nasi kukua na yeye akikua zaidi. Niseme tu kweli, pengo lake litakuwa kubwa mno kwetu. Hata hivyo, hii ni kazi tu. Nawatakia kila la heri kwenye majukumu yao mapya. Sisi kama taasisi tunahitaji muda kutoa tamko rasmi na kueleza yanayofuata baada ya hili. Panapo majaliwa, kesho jioni tutaongea rasmi. Kila la heri ndugu zangu Oscar na Dina. Huo ni ujumbe kutoka kwa Majizo, mkurugenzi wa EFM, kuhusiana na tetesi za wafanyakazi wake kuondoka. Wengi wanahusisha na ile tetesi ambayo alisema Mange Kimambi kwamba bwana EFM kidogo mshahara waga wafanyakazi wanacheleweshewa sana, lakini vile vile Clouds FM, Clouds Media pia waga mishahara wanacheleweshwa sana. Kwa hiyo wengi pia wanahusisha kwamba huenda inawezekana likawa tatizo ndo hilo, lakini jamani, kwa hawa wawili ambao wameondoka EFM hakuna tetesi zozote kwamba bwana wanaelekea wapi. Wanaelekea Clouds, wanaelekea Wasafi, wanaelekea wapi haijulikani bado. Huyu akaja akasema kwamba he, Dina anaenda wapi jamani? Kwa sababu kwamba anasema kwamba nenda Wasafi kwa sababu kwamba kwa kazi nzuri ya jamii anayoifanya Dina itakuwa rahisi. Sikesha achagua kufanya jukumu la kiserikali, wacha aondoke. Huyu akaja akasema kwamba da jamani Dina. Huyu akaja akasema best of wishes. Mwingine akaja akasema kwamba watakuwa wanaenda redio mpya labda, au kuna kipindi kipya wanataka kutengeneza, kwa sababu kwamba kuna nini kama ni mkataba si wangeongezewa jamani, du Dina wangu jamani. Huyu akaja akasema kwamba akiondoka Dr. Kumbuka Majaliwa basi tena EFM mfunge tu.
Yakaja akasema kwamba huyo kumbuka ni wajuzi, hana madhara yoyote yale. Kwa sababu kwamba huyo kumbuka kaja juzi tu, leo hii wafunge kituo kwa sababu kaondoka. Kwa sababu kwamba nikajua wanaoana. Sasa kwamba kijana wa ovyo sana we. Kwa sababu kwamba hata mimi nitaka kurukaruka, tuombee itokee kweli. Kwa sababu kwamba Dina wengi, Dina wangu jamani. Kwa sababu kwamba jamani Dina, ila Dina ana ndoto nyingi sana, atafika mbali. Anasema kwamba sio wa mchezo, anafaa kuwa mjengoni kabisa. Kwamba bwana Dina anafaa kuwa mjengoni. Kwa sababu kwamba hapo kwenye kushauriana na Oscar sijui kwa nini nimecheka. Kwa sababu kwamba tatizo huwalipi mishahara kwa wakati, unawalimbikizia mishahara yao, unataka wale sabuni. Pole sana lakini. Akaja akasema bosi umeongea kwa uchungu sana yani. Kwa sababu kwamba nimejifunza hata ukikwazika ukiongea lugha ya kuonesha hao unajisikia inatosha kuliko kutumia lugha za ukakasi. Busara ushinda hasira. Yakaja akasema kwamba anaenda kuishi Ukaya, huyo na mzungu wake, lakini akawa amesha anaenda kuishi Ulaya. Kwa sababu kwamba watu huja, watu huondoka, bila kuondoka wao wengine hawawezi kufika. Kikubwa wai, kila kitu kitakuwa sawa. Of course. Kwa sababu kwamba really but not reality. Yakaja akasema kwamba du, wameongea kitu mkuu. Akasema kwamba pointi kubwa sana hii. Kwa sababu kwamba kabisa tujifunze humu. Sio kila mtu atafika au utafika naye uzeeni. Kwa sababu kwamba mzee wa Kaliua imekuwaje tena ise. Kwa sababu kwamba kwa Kamanara kameshawishi ndugu. Yes, unakajua kalivyo kafitini. Wewe acha kabisa, kamemwombea umeneja kwa Faridi. Akapata nao katoka EFM. Okay. Yakaja akasema kwamba anakwenda kwenye redio ya Haji Manara. Kwa sababu kwamba dia kaka Majizo, wewe ni Saraja. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu siku zote hustiri wenye haki. Kuna vipaji vingi sana huko duniani, weka chujio, wape nafasi. Legends creates champions. Usiogope, jipe moyo mkuu. Hayo ni maoni ya watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.